Bongo Trendy TV.
Bana, yes of course, mimi naitwa I am Kasamalu, leo niko na H Baba once again. H, inakuwaje?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Unyama.
Unyama ni mwingi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasema alhamdulillah rabbil alamin.
Sawa. Unajisikiaje safari ikiwa ni ndefu, alafu kuna watu wakashuka njiani bila sababu yote ya msingi?
Hiyo si safari. Hiyo inakuwa si safari. Hiyo inakuwa labda safari bia. Sio safari. Hakunaga safari ambayo mtu anasafiri afiki. Yeah.
Sawa. Ukisikia mtu anakuchana, sihitaji machawa, simhitaji Mwijaku, Hechi wala Baba Levo. Akinipenda Mungu inatosha. Hii verse uliweza kuisikia?
Ya nani?
Ya Harmonize.
Msanii gani?
Msanii Harmonize.
Wa wapi?
Tanzania.
Ameimba wimbo gani?
Leave Me.
Sijausikia.
Kwamba Harmonize ujisikie leave me alone.
Imetoka lini?
Ina kama wiki sasa.
Basi haijafanya vizuri, sababu kizuri bana kinasikika. Kwa kama ngoma ni mbovu atusamee. Na kama ameimba ndo mistari hiyo, mistari nasemaje?
Simhitaji Hechi, Mwijaku wala Baba Levo. Akinipenda Mungu inatosha, tuhitaji machawi hivi sasa.
Sawa. Mke na mtoto ndo sasa ndo atakuwa machawa wake.
Okay.
Mke na mtoto ndo atakuwa machawa wake, kwa sababu mimi hata siye kuwa chawa wake. Sasa kama anaongea kauli, yeye nani kamuona ni chawa? Au ambao yeye leo atawaimba na kuwadharau ndo amemweka hapo alipo yeye. Kwani yeye wakati anamtuma Mwijaku aje amtukane H Baba hakujua? Yeye hakujua? Hakujua umuhimu wa Mwijaku? Nyonge mnyongeni haki yake mpeni, watu wamekupambania, wape heshima zao.
Kwa kutaka kusema kwamba Mwijaku amempambania sana Harmonize.
Sasa ndugu, Yanga si ni club kubwa, si ni taasisi kubwa. Manara walimchukua nini? Si ni taasisi kubwa, walimchukua nini?
Ila azungumzie atie mbwembwe kwenye timu, kwenye biliani lazima kuwa kuna mbwembwe.
Basi na yeye anatakiwa awaheshimu sana watu ambao kawataja. Na anatakiwa awaheshimu sana tena sana. Tena mimi kwanza jina langu kuliweka ndo nimesikitika. Yaani kuona anaweka jina sasa wakati alisema sitaki kumuongelea H Baba. Sasa kama hutaki kumuongelea H Baba tena unamuimba ili iweje? Kwa sababu mimi huwa naongea hapa kwenye mic. Yeye akasema siwezi kumuongelea mtu kama yule. Sasa mimi nataka niseme tu mdogo wangu, mimi sina tatizo na wewe. Imba tena wimbo mwingine tena nitaje. Kwanza mimi nafurahi ukiwa tu unaniimba na yaani na enjoy. Kama umeniimba kweli mimi na enjoy na nitafurahi sana. Yeah.
Sawa. Bana, Killy na Cheed wanaimba sana na wanapokea sifa nyingi sana kwa wadau kwamba wana uwezo mkubwa wa kuimba. Safari yao ilikuwa ndefu kidogo kuanzia Kings Music, by the way. Sasa hivi wapo Konde Gang na wakaja wakatoka leo hii. Kampuni ya Konde Gang imefahamisha umma kwamba imesitisha kufanya kazi na hawa wawili ambao ni Cheed Ali Omar aka Cheed, aka Killy pamoja na Rashid. How do you feel kuona ndugu zako safari yao imeishia katikati?
Mimi nadhani watu watakuwa wamejifunza vitu vingi. Nilisema hatumalizi wiki mbili na wiki mbili hazijakatika, mabalaa ameanza kuyaona. Mimi nilitamka kitu kimoja tu, nyonge mnyongeni haki yake mpeni. Anachokifanya Diamond hawezi kukifanya. Wala ile sio shule, asije kusema eti hapa ni shule, eti watu wakihitimu sijui ndo wanaondoka. Shule gani? Shule gani? Unamfundisha nani mziki? Kwa mfano, nikitolea mfano mtu kama Killy. Mwanajeshi kamkuta Killy anafanya mziki. Unasemaje alikuwa shule ya kujifunza? Akatoa umemkuta Killy ana mawe ya hatari. Tena Killy kasimama.
Rudi nikwambie.
Sasa wewe unasemaje eti leo kwamba eti walikuwa kwenye shule wanajifunza kuhusu nini? Eti wamehitimu kuhusu nini? Unaona shule ya mziki? Una kipi cha kumfundisha mwanamuziki? Huo ni unyonyaji kwa wasanii, ulichokifanya sio kitu kizuri. Mimi nadhani watakao kuchekea wanakuchekea kinafiki, lakini mimi nakwambia ukweli, umekosea.
Umekosea na umewakosea madogo kwa sababu uliwatoa mwenyewe Kings Music kwa mbwembwe. Ungelimaliza mdogo wangu. Ungelimaliza. Na nahisi kabisa tu ni kwamba unashindwa kuongea ukweli. Umemwacha Ibra na Angela kwa sababu H Baba akazungumza. Na nilikwambia ukimwacha Ibra Mtwara hutakanyaga. Ndio hicho kimekustua. Na nikakwambia ukimwacha Angela bila kumpeleka India, shughuli unayo kwa Watanzania. Hicho ndio kimekustua. Umewastiri kwa kuwaacha, lakini lengo lako ilikuwa ni kufukuza watu wote wanne wasanii wako. Ndio lengo lako. Huo ni uongo. Usiwadanganye watu kwamba nimemfukuza Killy na Cheed kwa sababu nimeona 1 2 3. Huo ni uongo. Ulikuwa ufukuza watu wote. Ila kwa sababu H Baba akasema ukoona hapa naenda kudhalilika. Ukweli tu ni kwamba usifukuze watu hujawapa mipango mizuri.
Okay.
Usisitishe mkataba hujawapa watu mipango mizuri. Kwa sababu wewe umeachana na Diamond, umepewa jina kubwa. Umepewa fedha nyingi, yani kwamba jina lako tu wewe ni fedha. Maisha yako tu ni hela. Una uwezo wa kufanya jambo lolote. Leo unasitisha mkataba kwa wasanii ambao hata majina makubwa haujawapa. Yani walipokuwa na ulivyowachukua wewe umeenda kuwashusha. Kings Music wale wote walikuwa na majina makubwa na magoma walikuwa wanatoka Kings Music ni babu kubwa. Sasa umewachukua watu, umewashusha, afu baada ya kuwashusha unawaruhusu waende. Mimi nadhani hazipiti siku mbili watakutana BASATA kwenye kesi. Hazipiti siku mbili wanakutana BASATA kwenye kesi.
Kwamba Cheed na Killy wanaenda kufungua kesi wanadai haki zao.
Hazipiti siku mbili. Nakupa leo kesho tu. Yaani leo kesho, kesho kutwa watu wanakutana, watakutana BASATA kwenye kesi, sababu siku zote unapositisha mkataba ni sharti umlipe mtu na ufuate taratibu za BASATA. Na mimi nadhani utaratibu wake wa kuwa wasanii anaachana nao nyumbani, aachane nao. Taratibu zipo. Watakiwa uende BASATA ukaachane na watu vizuri. Kama wewe ulivyoenda kutoa malalamiko yako kuhusu Diamond, ulienda BASATA kwenda kulalamika. Kwa hiyo na wewe wasanii wanatakiwa waende BASATA, uitwe BASATA, umalizane nao vizuri. Mimi nadhani ndio jambo la heri kwako.
Sawa. Tell us, ulisema kwamba ilikuwa ni Cheed pamoja na ilikuwa Angela pamoja na Ibra nao watoke Konde Gang. Hizi story ulizipata wapi na aliyekuwa umetoka karibia miezi 6 nyuma kwa Konde Gang?
Mimi nishakwambia, mimi nishawaambia kitu kimoja ambacho wengi wanashindwa kufuatilia. Ukisikia Chibaba akasema kitu, kaa standby kusubiri. Nishawaambia mimi sio chawa, mimi ni mkweli. Na msema kweli anachukiwa siku zote. Msema kweli ana maadui wengi sana kwa sababu ya ukweli wake. Na Watanzania wapendi kuambiwa ukweli. Yaani watu wengi wanapenda kuambiwa uongo. Yaani mtu umnafikie mtu ndio watu wanataka. Mimi sitaki kumnafikia mtu. Ukweli ukweli, uongo uongo. Kwa hiyo mimi nasema kitu kimoja, niliongea hazimalizi wiki mbili wanasambaratika. Lakini umeona kabisa wenyewe hata wiki mbili hazijafika wamesambaratika kama upepo. Lakini nataka niambie kitu kimoja. Alichokifanya sio kitu kizuri. Haipendezi. Haipendezi, haipendezi, haipendezi. Na nahisi pale kuna mtu yupo pale ana gundu. Kwa sababu tokea kafika ni taflani, taflani tu. Taflani, yani ni gundu kubwa. Taflani, taflani, mara hiki kimetokea, mara hiki, mara unaona tena sijui yule Mwijaku anaenda sijui kushtaki eti nini ni ustawi wa jamii. Mwijaku acha unafiki. Mambo ya ustawi wa jamii hawewe hayakuhusu. Hayo ni mambo ya anayetendewa ndo atakiwa aende kushtaki. Wewe mtu wa pembeni yanakuhusu nini? Haikuhusu ndugu yangu. Wewe kaa huku tule hela za Wasafi Beti, tutulie, mishahara yetu ni mikubwa. Kaa huku tulie. Kuhangaika hangaika kutangatanga ndio kunasababisha matatizo. Mara useme naenda kwenye masebule ya watu, oh kwenye masebule sijui nimeshuhudia kila kitu, sijui mtoto kaja sio na mkanda kanda. Wameyataka wenyewe, wewe hayakuhusu. Mama ni mtu mzima. Kinachoendelea anakijua. Sasa kama ye anakijua, either ni kibaya au kizuri, ni yeye ndiye anajua. We mtu wa nje ukienda kutoa malalamiko atakusikiliza nani? Kwa mfano sasa ndio umeenda kushtaki ustawi, unashtaki wewe kama nani? Hebu tuongee, mimi naweza sasa. Aenda kushtaki kama nani? Na unaenda kumshtaki nani? Hayo ni mambo ya ndani, wanajua wao ndugu yangu. Kwani nikuulize kitu? K ana miaka mingapi?
Jala almost kama 40.
Almost kama nini?
40 hivi.
Yaani kama ndio nini?
Yaani 40 na kuendelea.
Mwanae ana miaka mingapi?
I think 20 hivi ama 21 hivi sasa nakaribia.
Sasa mimi nampa 22.
Kuona yeye ajifungua yule mtoto akiwa na miaka 19 au 18. Bilkana alikuwa anaendaje? Haya basi huku mpe 22, basi mpe kajifungua ana 25. 40 na ngapi hizo? 47. Sio mtoto mdogo yule. Kwa ni mtu mzima, anajua zuri, anajua baya. Yule ni dada yangu nimemkuta. Ni dada yangu OG, yani dada yangu OG nimemkuta, ni dada yangu. Kwa nataka tu niseme kitu kimoja kwamba anajua anachokifanya na anajua analolifanya. Sisi watu wa pembeni hatutaki kumshauri sana. Tunamshauri kuhusu nini? Kama wao wameamua, ni wao wameamua, ni maamuzi yao. Watu, yani yeye mwenyewe ndo kaamua, sababu yeye ni mtu mzima. Ila nachotaka tu kusema ni kwamba niliwaambia tokea mwanzo. Niliwaambia bwana mwanajeshi anachotaka ni kulipiza. Na hayo ndo malipizi yake. Anataka kulipiza na hayo ndo malipizi yake. Kwa sababu walivyokoseana lilimuuma sana. Na ile clip yake ya video ilimuumiza sana. Sasa aliyehusika na clip ya video ni mtoto. Kwa hiyo akaona basi hapa nikirudisha mama mtoto lazima asogee. Na mtoto akisogea tapita njia nyingine. Nitakutana naye mbele kwa mbele. Ndicho hicho. Ndio maana unaambiwa siku zote penye nia pana njia. Ukiona jambo lolote la kulazimisha mapenzi hayalazimishwi. Na usirudi sehemu kwa sababu ya shida au dhiki au kuna kitu ambacho wewe unahisi huna, acha niende huku. Nilimsikiza Mwijaku jinsi alivyozungumza, ndugu yangu, kwa kweli inasikitisha. Inasikitisha sana. Nilivyosikiliza inasikitisha sana. Kama ni kweli mdogo wangu anafanya hivyo, kijamii haipendezi. Na si vyema kama kweli anafanya hicho kitu aisee akipendezi. Mimi najua mengi sana kuliko hata ndugu yangu Mwijaku.
Unajua mengi kivipi yani?
Najua mengi sana. Yaani zaidi hata ambayo mengi sana hata kuliko aliyezungumza Mwijaku. Lakini mimi huwa na kitu kinaitwa heshima na hekima pia. Mimi nimeelewa kwenye maadili pia na heshimu, yani sipendi kumharibia mtu kabisa ile, yani kuweka wazi mambo yake kabisa hivi, hapana. Huwa sipendi, na ndio maana huwa napenda kuongea kwa kuongea kitu ambacho ni fact. Yani najua hiki ni sahihi kabisa na kinaendana na kile ambacho huyu mtu kafanya. Ndio maana nikasema mpaka sasa hivi nitakuwa nimeongea 10%, bado 90 sijazungumza. Kwa sababu kwa alichokifanya ni kitu kibaya sana, yani kwenye jamii. Lakini kuna jamii ambayo inahisi kama watu wanamuonea wivu, inahisi kama watu wanamuonea. Yeye ni mtu fulani ambaye akiona mic anapenda kujishusha kwa watu, yani ili watu wamuonee huruma. Lakini nataka niseme kitu kimoja. Si mtu mwema sana kwenye mambo anayofanya.
Harmonize.
Si mwema kwa anayoyafanya. Angekuwa anajua naye katoka kwenye shida, angekuwa anajua naye kapitia msoto kupitia mziki, asingewafanyia hivyo Killy na Cheed. Asingewafanyia hivyo. Kama kweli yeye alisota kweli kwenye mziki na anajua kabisa kwamba game liko hivi. Hiyo ni sasa sana kuwadhalilisha watu, ndicho alichokifanya.
Kuna watu wanadai kwamba Harmonize anashindana na Diamond kwenye kumiliki wasanii.
Hawezi kushindana Diamond. Diamond namba nyingine. Hawezi kushindana Diamond. Na hakuna mwanamuziki Tanzania anaweza kushindana na Diamond.
Diamond yuko juu.
Yaani nataka nikwambie leo hicho kitu.
Even Alikiba ni mwanao pia, hawezi kushindana na Diamond.
Alikiba si mshindani. Alikiba ni mwanamuziki mkubwa.
So kuna msanii mkubwa na mwanamuziki mkubwa.
Yaani Diamond kwenye swala la kusimamia wasanii wake tunampa asilimia, yani ni namba moja. Asilimia kubwa sana. Yaani tuseme ni 99.
Unafikiri Harmonize katika hii miaka yake minne ameondoka Killy ama ameondoka Killy, Cheed na Country Boy. Lakini Country Boy kama kuna sababu ambazo zinaaminika na zaidi, lakini miongoni mwa sababu ambazo kusema Q Chief kwamba kuna ukabila sana mule ndani ya Konde Gang. So katika hii miaka minne wasanii watatu ambao wametoka, kuna mfano Harmonize, kitu gani ambacho kimsababisha aondoke? Kwa sababu ni binafsi kama unavyosema,
Mimi nishawaambia roho mbaya haijengi.
so Harmonize ana roho mbaya.
Roho mbaya haijengi. Na roho mbaya inabomoa siku zote. Na wivu, ukiwa mwanaume mtu wa wivu huwezi kuendelea hata siku moja. Na wivu ni kitu kibaya sana.
So huo wivu ambao Harmonize nao alikuwa nao mpaka kwa wasanii wake wa ndani wanaonea wivu, pengine wana vipaji labda, let's say wanajua kuandika, let's say wanyamwezi sana.
Yani yule mwamba hapendi kuona mtu kafanya kitu kizuri.
So anachukia mpaka wasanii wake wa ndani.
Dingi hapendi kuona msanii yote kafanya vizuri.
So Harmonize mapenzi ambayo anaonyesha kwamba na Diamond.
Kuna kipindi bwana mdogo Ibra alitoa ngoma moja kali sana.
Ilikuwa na skibi hiyo. Joyboy.
Mimi sielewi. Mimi nakuimbia tumelo bonge moja la goma. Video uliona? Aliogopa nikimfanyia video kubwa Ibra pia anaenda. Kwa sasa umewachukua watoto wa nini? Kama umeweza kumtafutia korabo kubwa akafanya, kwa nini haikufanyika video? Kwa nini shoti zikawa nyingi? Ngoma kali. Mimi sina ngoma, nakuelezea mwanzo wa Ibra. Sielezei Ibra sasa hivi, mwanzo wa Ibra.
So kuna vitu ambavyo alikuwa anamfanyia Ibra limradi asifike levels ambayo pengine tungemuona na hapo Ibra kwa ukubwa ambao anao.
Ibra hawezi kukua.
Kwa nini Ibra sikuwe?
Hawezi kukua kwa pale alipo, hawezi kukua kwa sababu mwamba aliye naye kashakunja.
So Harmonize amemkunjia Ibra.
Amkunjie mara ngapi? Huo wimbo nakuimbia mimi sina miaka miwili.
Of course ni ngoma ambayo inapatikana katika EP yake Steps.
Sasa ni ipi yake ya kwanza? Sasa kwa nini umkunjie mtu ambaye wewe ndio umemchukua? Unamkunjia mtu ambaye wewe umeenda kusaini huko mbele, fedha tu unachukua nyingi. Kwa sababu wasanii wake wote aisha saini kule, anavutaga mkwanja.
Wapi Ziki?
Anajua yeye. Sasa
Ina maana hata kina Killy na Cheed kuna sehemu ambayo umesainia watoto wanakula Konde Boy anavuta pesa.
kwa walikuwa chini ya nini? Walikuwa chini ya nani?
Wako chini ya Konde and then Konde akasaini mkataba wa Ziki. Inasemekana kwamba Konde alisaini mkataba wa pili kwa pesa ndefu akitoka Diamond.
Narudia kuambia kitu. Wasanii wake wote. Wasanii wake wote. Mkwanja alivuta vizuri tu. Na ndio maana hata Country Boy aliwahi kuzungumzia hili.
Kwamba Konde inawezekana Country anamdai Harmonize.
Usione watu wamekaa kimya tu, mdogo wangu. Watu wamekaa kimya, wana vitu vingi kichwani. Country Boy ni kidume. Yaani unajua, kwanza tu niwaambie, Country kuondoka pale. Country kuondoka pale. Leo nataka niongee sasa mimi.
Hebu speak ukweli kuhusu Country kuondoka pale Konde Gang.
Nataka niongee. Country kuondoka pale. Mimi ndo nilimfuata Country nikamwambia nenda.
Aliomba kuzungumza naye akataka go ahead aondoke.
Sio kuomba, mimi sipendi kuona mtu anaonewa afu na kati ule ni mkubwa. Country ni mkubwa. Country ni mkubwa.
Kuliko Harmonize.
Haijafikia hatua ya wewe Country sasa hivi kumfananisha na wasanii wako ambao umewatoa juzi, afu useme uwafananishe na Country Boy. Country Boy ni mkubwa. Wewe umemkuta Country. Country ni Mnyamwezi vile vile. Country huyo huyo ndo kakusaidia wewe kutoka kwenye albamu yako ya kwanza ya Afro East. Country ndo kachangia uandishi wako wa Kiingereza Country Boy. Country ndo kakubadilisha kuwa Mnyamwezi. Country Boy ndo kakuaminisha kwa masela. Country Boy ndo kasababisha wewe uvae vizuri na upendeze, uwe Mnyamwezi. Leo unamfukuza, alafu unamnyang'anya gari. Gari yenyewe Clown Royal. Jamani, tu hata na hekima basi, Clown Royal unamnyang'anya mtu. Alafu hiyo gari akikunyang'anya anaifanyia service, anampa msanii mwingine. Hiyo gari ambayo ya Country Boy alomnyang'anya, mimi nimwambia mwachie Country iwe kumbukumbu.
Kapewa Cheed hiyo gari.
Ndio nakuelezea, sio Cheed. Ile gari alipewa Killy. Nakuelezea mwachie hiyo gari iwe kumbukumbu yako wewe na yeye kwenye maisha. Kwa sababu yule mwamba akapambana na wewe. Show zote za kampuni alizokuwa anafanya hapa hakuwahi kulipwa mwamba. Ngoma akatoa ngoma kibao, Baby imefanya vizuri mpaka nje huko. Watu wanaomba makorabo. Wewe unafinya, si mbaya, haisaidii. Country asingekuwa pale, mimi nakwambia kwa wimbo wa Baby Country alikuwa ishafika mbali zaidi. Lakini kilichokuwa kinaendelea sio kitu kizuri. Nikamwambia Country, ndugu yangu njoo. Huyu atakupotezea muda. Sasa mimi naogopa hapa tatokaje? Nikamwambia hamna cha kutoka la nini? Toka. Wewe njoo na gari hapa, umletee funguo, mimi najua kabisa ukimwambia mimi nataka kutoka atakuomba gari. Alivyo ana akili nzuri. Na kweli Country kambibu tu bana, mimi naomba tu basi niwe huru nifanye mambo yangu. Ah, basi poa mwanangu, acha gari hapo. Oya bouncer, njoo mwanangu, chukua funguo hapo. Akanyang'anywa funguo. Eti gari, unachukuaje gari? Gari ya nini? Inakusaidia nini? Kwani Country kakufanyia mambo mangapi? Country Boy kakufanyia vitu vingapi?
Mnyang'anya gari, gari yenyewe milioni 6. Unamnyang'anya vipi? Kwa wewe una utu, una wema. Unahisi kama nikimnyang'anya mtu gari ndio fresh. Huyo Cheed na Killy. Na wao washanyang'anywa magari sasa hivi. Lile gari alomnyang'anya Kajala mara ya kwanza na lile gari alomnyang'anya Country Boy. Cheed ndio akatumia gari la K na Killy akatumia gari ya Country Boy. Angela naye anyang'anywaga gari. Mtu aliyebaki na gari pale ni Ibra. Na gari ile haisomi jina la Ibra, inasoma jina la kampuni. Sasa umempa gari ama unamnyanyasa? Ibra si anafanya mziki mzuri. Ibra si anauza. Si unapata pesa. Sasa kwa nini tena uanze mambo kumnyang'anya nyang'anya vitu? Unamnyang'anya tena ili iweje mtoto wa watu? Mpe gari, mpe kadi yake, some jina lake, ndio gari yake, ndio halali yake. Sasa unampa gari jina la kampuni, ndio umemsaidia nini? Sasa tokea nimesema ndiye akaona aibu akumfukuza Ibra na Angela. Na Angela narudia tena kusema ampeleke India akatibiwe.
Kuna story inasemekana kwamba Angela muda wote anaweza kamwaga manyanga pale Konde Gang.
Sio akamwaga, alikuwa aondoke, ndio anakuambia kaona aibu. Anaona aibu sababu hajaenda kumtibisha India, anaona aibu. Sasa aibu ya nini mdogo wangu? Umefanya naye kazi vizuri ya mziki, kaingiza pesa na wewe umeingiza pesa. Mpeleke India, nenda kamtibishe. Diamond aishampeleka Hawa. Akampeleka India, Hawa ambayo ifanya naye ile ngoma ya Entarejea. Fanya utu, kuwa na roho ya kibinadamu. Yule ni mwanadada. Ulisema mwenyewe namchukua huyu dada, nitamsaidia, nitampeleka India, ndio tuendelee na mambo ya mziki. Sasa unamletea ganga kienyeji, utamsaidia nini?
So Harmonize anampelekea Kajala na nili Angela waganga kienyeji.
Sasa ganga kienyeji utamtibu vipi Angela? Jamani. Afu waganga wa Dar es Salaam jamani. Situongee ukweli.
Kuna waganga wako wapi wazuri?
Waganga wako huko vijijini.
Wapi huko Igunga?
Kwenye vijiji wanapojua vijiji ndio wapi? Yaani vijiji wanapojua vijiji ndio wapo mamasta.
Kambushi.
Mjini hapa kila mtu kaja kutafuta hela. Ha?
Kwa mjini hamna konki.
Simgule pale. Mtoto wa watu mrembo. Kwa nini? Mpeleke tu akatibiwe, dada yetu mzuri tunampenda. Mpeleke tu akatibiwe. Kwani dhambi? Suliahidi mwenyewe. Country nikamwambia sepa. Country akasepa. Aliposepa yeye kwa mawazo yake. Kwanza angechokifanya, toa vitu vyako vyote mwanangu. Gari acha hapo. Kabidhi funguo hapo. Yaani hata kusema basi mtu aende naye akamwache atoe vitu vyake nyumbani ili gari irudi. Toa vitu vyako vyote.
Lakini alimwaga kwenye party, tukaona bang nini wana.
Pati gani ile? Ni pati ya kinafiki. Pati gani wewe? Kuna pati gani wewe sasa? Siku. Pati gani sasa hiyo pati? Pati gani inafanyika kwako? Hamna sehemu za kufanyia pati. Eti pati nyumbani. Pati gani ya nyumbani? Country Boy katoka tu pale wiki tu. Wiki tukanunua gari yake kali BMW. Wiki tukashusha mjengo Country Boy. Wiki tu Country iliyofuata anamiliki wasanii wake zaidi ya watatu. Wiki tu ana kampuni yake Country Boy. Wiki tu kaenda South Africa kashuti video 6. Wiki tu Country Boy sasa hivi hela anayo. Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa chanzo cha kusababisha Country Boy asiendelee. Na hawa walioondoka, nasema kabisa, najua mtakutana BASATA, walipe watoto watu vizuri, waondoke vizuri, na ukishamaliza tunarudi kwa Angela, umpeleke India akatibiwe.
Bongo Trendy TV.